Ndimu
Namti.
Mwananchi.
Na bwana
Bwana, gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele linaandika katiba mpya, serikali tatu, suluhu kero za muungano.
wewe. Yani katiba mpya tukiyampata serikali tatu suluhu za muungano.
Serikali tatu,
Kwa hiyo muungano, hizi kero zinatatuliwa na katiba mpya.
suluhu kero za muungano.
Nani kasema?
Wako hapa. Wako hapa. Wakati Tanzania ikiadhimisha miaka 58 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, wasomi na wanasiasa wameshauri litafutwe suluhisho la kudumu la kero zilizopo. Muungano huo ulioasisiwa Aprili 26 mwaka 1964 umekuwa wa mafanikio makubwa mpaka sasa licha ya changamoto chache zinazoendelea kushughulikiwa.
Haya mambo kama anakuwa na utata utata, tupige kura tu.
Eh.
Waliozungumza sasa.
Wangapi tunataka katiba mpya ili tuondoe utata? Tutandike kura pale na labda tume ambayo itakayosimamia tuitoe kidogo nje ya hizi tume za kila siku.
Nje
Ala.
Haya ni mapendekezo yako.
tuikodishe,
Ni kwani hao waliotoa nani? Si watu kama mimi hao.
Sawa.
Sasa
Sawa.
Kwani
kura zitatui tatizo kwa sababu
yani labda kumeonekana Bwana Chazi tuna mambo mengi ya kufanya ambayo katiba mpya inabidi isubiri
yaani mwelekeo kwamba twendeje.
Ndio.
na hizo serikali tatu. Sio umefahamu? Kwa hiyo tukubaliane kwamba tunakunguta kura siku hiyo hiyo moja, wanapiga kura mbili ya katiba mpya ta ama nyanjo na serikali tatu ta ama nyanjo.
Ujue sisi
Umenifahamu? Alafu tunakubaliana kwamba matokeo ya ile kura tunaenda moja kwa moja kutekeleza hivyo tulivyovipigia kura.
sasa unajua sisi nchi yetu uelewa wa kisiasa bado upo chini. Kama
Sasa kama mwelewa kisasa bado uko chini, kwa nini mnatusemesha haya mambo?
tungefata maoni ya watu, si tungekuwa bado tupo kwenye chama kimoja, sababu Watanzania walipoulizwa mnataka vyama vingi au hamtaki, 80% walisema wao wanataka chama chao kibaki kuwa kimoja.
Wakakataa.
Lakini busara ikatumika kwamba hawa labda kwa sababu hawajui vyama vingi vikoje, hem ngoja tuwape. Na sasa hivi ukiwaambia turudi chama kimoja wanakwambia tunataka vingi
Hawataki.
Hata
Wale wale 80.
vibaki vingi.
wale walitaka chama kimoja walikuwa wanamuogopa tu aliyetoa maamuzi.
Sawa, sasa
Ni kina nani Orest waliosema?
Bwana, wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wasomi na wanasiasa waliotoa maoni yao kuhusu maadhimisho hayo walisema faida zikiwa nyingi.
ndio. Tuanze na wasomi, tuanze na wasomi.
Mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Profesa Bakari Mohamed alisema kuna kero katika muundo wa muungano zinazohitaji majukwaa ya wadau kujadili.
Ikiwa ni pamoja na katiba mpya kwa mujibu kama nimeelewa na serikali tatu.
Sasa Profesa Bakari yeye hajasema.
Sasa hiyo nukuu wewe ni zile ambazo nimezisoma.
Jamani.
Wapo watu wengi waliosema. Yupo hapa John Mrema kutoka Chadema anasema jambo la kufanya ili kuimarisha muungano ni kuwasikiliza wenye muungano wao ambao ni wananchi, kujua wanataka nini na
Umeona? Wewe unanipinga bure tu Chazi.
Sasa huyo John Mrema.
wanataka muungano wa aina gani. Kwa upande wake
Mimi mawazo yangu kama Mrema.
Huyu ni mwenye muungano.
Mimi ni mwenye muungano.
Wewe sio mwenye muungano, wewe Chazi.
Au umo?
Mimi mwenye muungano.
Usikute mkomoro wewe.
Sema
Shaka Hamdu Shaka CCM anasema zimepatikana faida nyingi zinazotokana na muungano huu wa hiari wa wananchi wenye udugu na wanaozungumza lugha moja ya Kiswahili, zikiwamo za kisiasa, kiuchumi na kijamii.
Yeye hataki serikali tatu.
Hajasema.
Kwa hiyo sasa ngoja tu tuulizane. Mimi hapa tufanye, mimi ndio tume nimechaguliwa na serikali. Haya.
Tumeoya kukodi.
Mmenikodi. Nawauliza mnataka katiba mpya mikono juu?
Katiba mpya.
Mpya kabisa.
Mpya kabisa.
Nyiu.
Mnaotaka wewe uko upande. Mnaotaka irekebishwe? Katiba ile irekebishwe mikono juu. Tume nauliza. Haya. Mnaotaka serikali moja mikono juu.
Serikali moja.
Moja.
Kwa hiyo hujanisikia?
Kwa sababu hapa si ziko mbili saizi.
Taka tatu.
Wanataka moja.
Mimi nataka moja.
Wewe unataka moja. Mnataka serikali mbili mikono juu. Mnaotaka serikali tatu mikono juu. Hali itakuwa mbaya sana.
Kurasa za magazeti.